Yes, bwana, katika zile timu nne ambazo zinashiriki mashindano ya CAF, yani Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars, tumebakiza timu moja tu kwa ajili ya kwenda kuijadili. Ni timu gani? Nikukaribishe mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi chako pendwa cha Sport Recap. Utakuwa nami Neema Kayugwa kama ilivyo kawaida, nitakuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ya kimichezo, lakini nitakuwa na Captain Joakim Mushi ambaye siku zote anahakikisha wewe mtazamaji unapata taarifa zote za kimichezo kiundani zaidi ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kusalia nasi, tunarejea muda si mrefu. Yes, tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, na kama unavyomuona Captain Joakim Mushi tayari ameshafika hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi kiundani zaidi, na kubwa zaidi kwa siku ya leo tunaenda kumwangazia Singida Black Stars ambaye naye pia anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Yapi ayafanye na kipi akifanye kuelekea katika mchezo wao wa kesho? Basi Joakim Mushi atakupitisha kwenye hii taarifa kiundani zaidi. Kwema?
Koma Kayuga vipi?
Poa kabisa. Mbona kinyonge?
Ujue unyonge upo wa aina nyingi sana Kayugwa. Unaweza ukaniona ni mnyonge usoni lakini rohoni nikawa na furaha.
Hivi inatokea hivyo.
Ya, kwa sababu furaha jipe mwenyewe.
Haya, unaambiwa furaha jipe mwenyewe. Sasa ukisubiri kupewa basi utasubiri sana.
Sure.
Tumwangazie Singida Black Stars. Tushawaongelea wazee watatu Simba, Yanga pamoja na Azam, lakini kwa siku ya leo Singida Black Stars pia kesho anaenda kucheza mchezo wake wa kwanza katika kombe la shirikisho.
Naam. Naam.
Chini ya Gamondi, Singida Black Stars unaiona ni timu ya aina gani katika kuelekea kwenye huu mchezo?
Singida licha ya ugeni wao kwenye michuano hii ya shirikisho, lakini huwezi kuwabeza kwamba wanaenda labda unaweza ukasema wanaenda kupoteza direct dhidi ya RS Belouizdad. Singida kutokana na aina ya mwalimu ambayo wapo naye, aina ya wachezaji ambao wapo Singida, utakuwa ni mchezo mgumu, lakini cha kwanza wanabidi waheshimu wapinzani wao CR Belouizdad, kwa maana huyu Gamondi alienda Algeria akiwa na Yanga wakafa mbele ya CR Belouizdad goli 3. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni timu ambayo mechi kucheza na timu za Kitanzania tayari wameshawahi kucheza, kwa hiyo sio wageni Belouizdad, na wanajua kilichotokea kwa Mkapa mechi ya marejeano dhidi ya Yanga. Kwa hiyo wao wenyewe pia watakuwa wana kitu cha kujifunza, kwamba wanaamini kwamba hawa Singida tukifanya uzembe kwamba tusipate matokeo kwenye uwanja wetu, kwenda kupata matokeo Tanzania inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini naamini Singida wamejipanga, wana mwalimu mzuri, wana wachezaji wazuri. Yeah.
Ukiangalia hapo kwa wachezaji, wana wachezaji wengi wazuri lakini wakubwa ambao tayari walishaonja michuano hii inachezwaje.
Sahihi karibu.
Ukimwongelea Chama huwezi kupindua katika michuano ya kimataifa aidha shirikisho au mambo ya klabu bingwa. Chama kwa namna yake ya uchezaji unamuona ni mtu ambaye ataenda kuisaidia timu kama akipewa nafasi kwenye mchezo.
Chama siku zote amekuwa ni mchezaji mzuri, hata ukiangalia namba zake kwenye hii hatua ya kufuzu kwenda makundi ana alama nzuri. Siku zote unapokuwa na mchezaji mzuri, pia hata wapinzani wao wanapofanya homework yao wanamfanyia huyo mchezaji. Kwa sababu gani? Kuelekea mechi hii, hata mazoezi ama aina ya mazoezi ambayo watakuwa wanafanya Belouizdad ni kuwakabili Singida, na hata Singida wao mazoezi ambayo watakuwa wanafanya ni mazoezi ya kuwakabili Belouizdad. Kwa hiyo mimi naamini kuna mpango maalum Belouizdad watakuwa wameuandaa dhidi ya Chama, kwa sababu wanamjua, washamuona kwenye michuano ya kimataifa. Ila pia mimi naamini yeye mwenyewe Chama ana kitu cha ziada, kwa sababu ni mchezaji mkongwe, mkomavu, mechi kama hizi ashazicheza. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa ni mchezo mzuri kwa upande wake, japokuwa Aucho na Obasoji walikuwa bado hajasafiri na timu, ila mimi naamini wakiongezeka, na mimi kuna kitu cha ziada kinaweza kikafanyika. Uzuri kwamba huyo Chama watamwekea vijana, kuna wakina Gego. Kwa hiyo unaona kabisa utakuwa ni mchezo mzuri, lakini tusitegemee wepesi wa mechi hii, kwa maana tunajua Waarabu wakiwa nyumbani watafanya juu chini, watatumia njia zote mradi tu wapate matokeo.
Unawashauri nini sasa? Na ukiangalia umetaja wachezaji wakubwa wana mtu kama Kibabage ndani, lakini ukiangalia wana wachezaji umemtaja Aucho.
Naam.
Kwa hiyo ile ukubwa wa uwepo wa wachezaji wakubwa ndio ambao unatuhakikishia ama unaenda kutupa imani ya moja kwa moja kwamba Singida Wana uwezo wa kupata matokeo.
Naam.
Ukiangalia timu ambayo wanaenda kukutana nayo, lakini nchi ambayo wameienda sio ni nchi nyepesi wala sio timu nyepesi.
Yeah. Sahihi.
Umetolea mfano Yanga walienda kupoteza kule, lakini huku wakaja wakafanya matokeo makubwa.
Naam.
Belouizdad ni aina ya timu ambayo kidogo inacheza sana mpira wa kukimbia.
Naam.
Singida anaweza akahimili hilo jambo.
Uzuri wa Singida wana wachezaji ambao wanaweza kumaintain hiyo spidi. Kikubwa tu ni kumheshimu mpinzani, kwa maana unaenda kwenye ardhi ya ugenini, sijui unanielewa Kayugwa. Kwa hiyo kwa Singida cha kwanza wamheshimu mpinzani, kwa maana hata ukiangalia namba, ana namba nzuri kwenye mechi 6 hajapoteza Belouizdad. Kwa hiyo inakuonyesha ni timu ya aina gani, na mechi ya mwisho ametoka kutoka sare ya 2-2. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni timu ambayo ina mikakati. Kwa hiyo kwa Singida kwenye swala la spidi, naamini wana vijana, kuna Kibabage umemtaja ana spidi, bado ni bwana mdogo, wana yule Kofi fullback aliotoka ASEC Mimosas, naye ni bwana mdogo ana spidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Singida spidi kwao sio issue. Una uzuri, wana mwalimu ambaye tayari ameshazunguka, anajua soka la Afrika liko vipi. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini cha kwanza Singida waheshimu wapinzani. Yep.
Singida Black Stars waheshimu wapinzani ni maneno ya Joakim Mushi ambayo yanatutamatishia taarifa zetu za hapa ndani, kwa sababu Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Stars leo tumeongelea na tuliongelea vipindi vilivyopita kwa ukubwa zaidi. Tuombe heri waweze kufanya vizuri wote wanne katika mchezo wao wa kwanza kabisa.
Na sahihi.
Ukiangalia weekend hii ni wiki ngumu sana kwa watu ambao wanapenda sana mpira.
Yeah.
Ete.
Yeah, inaweza kuwa ni ngumu afu pia inaweza kuwa nyepesi, kwa sababu mimi naamini soka letu limekuwa. Yep.
Soka limekuwa. Sisi hatuna la ziada kwenye taarifa za hapa ndani. Tukirejea ni upande wa kimataifa. Yes, ni wakati wa kimataifa na hapa kubwa zaidi tunaenda kumwangalia mchezaji ambaye alishawahi kucheza Manchester City, lakini kwa sasa ameshakwambia yeye hana jipya ambalo analiona katika soka. Joakim Mushi hakuna kitu kingine ambacho anategemea kukiona kwa sasa, anatangaza kustaafu makubwa ambayo kafanya Fernando, lakini ukiangalia na taifa lake la Brazil pia vilabu mbalimbali ambavyo kavipita, ni kweli mpaka sasa hivi hakuna jipya kwenye upande wa soka, ama ni wakati sahihi tu kwake umefika kustaafu?
Sahihi. Naam. Ya, siku zote kwenye maisha Kayugwa, kila mtu ana malengo yake na kila mtu ana target yake. Kwa hiyo yale malengo yanapofikia, huna haja tena kutafuta malengo mengine, sijui unaelewa. Ukimwangalia Fernando Luis Rosa maarufu kama Fernandinho, kwenye ubora wake hakuna mtu ambaye hamjui, sijui unanielewa. Ni mtu ambaye Pep Guardiola alimpa sana mafanikio. Kwa maana gani? Tunaamini yani ule uwepo wake, ujue huyu ndo alikuja kumtoa Yaya Toure ndani ya Manchester City, sijui unanielewa. Huyu ndo alikuwa anacheza pacha na Ilkay Gundogan, sijui unanielewa. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye na alishavaa kitambaa cha unahodha ndani ya Manchester City. Unaona ni mtu ambaye kwa age aliyofikia miaka 40, unaona kabisa tayari mafanikio hana kipya, hana cha kujifunza, kwa sababu mpira kila siku unahitaji vitu vipya. Ndio maana wenzetu wametoka kwa kuamini kwamba watu wazima ndio wanahitaji kucheza, sasa hivi wao wanaamini watoto wadogo ndio wanaweza kucheza. Kwa maana gani? Mtoto bado ana energy, bado ana ile kiu ya mafanikio kwamba labda mimi ni na miaka 17 natamani ikifika miaka 22 nicheze labda hata Madrid, Manchester United. Kwa hiyo unaona kabisa kwa Fernandinho hana jipya, yani dunia, yani kwamba hana kitu cha kuja kutushangaza zaidi. Kwa sababu maana gani? Tayari alishafanya kila kitu, energy tayari ishapungua. Yeye mwenyewe anakuambia kuna mechi alicheza alikimbia dakika 30 tu akaona kama anakufa. Sijui unanielewa. Mtu kama Fernandinho ambaye alikuwa ni yani ni midfielder ambaye ni mgumu, sijui unanielewa, yani katika wale midfielder ambao ni wagumu, yeye mwenyewe akiwemo, sijui unanielewa, ila ogopa sana, anakuambia amekimbia ndani ya dakika 30 akaona kama anataka kufa.
Kana
Kwa hiyo ni sahihi Kayugo.
kwa miaka 40 ukiangalia majanti bado hawawazi kustaafu.
Naam. Naam.
Wengine wanatangaza labda kombe la dunia hili, lakini unaona bado wanaendelea kufanya mambo yao kwenye soka.
Sahihi.
Yeye kipi kakiona haswa, yani kile kitu ambacho kusema ni sababu tu ya kusema hana nguvu tena ile ya kuhimili ile mikiki, ama kuna maisha mengine? Maana kuna nilivyosoma ile andiko lake kwamba anataka apate tena muda wa kukaa na familia pia, au wengine hawana familia.
Naam. Yeah. Kayugo, kwanza tujue taifa la Brazil ni taifa ambalo wanatoka wachezaji maskini. Na wengi wao huwa hawafikii yale mafanikio ambayo sisi huwa tunawawekea.
Mfano mdogo ni Neymar Jr. Wakati anakuwa kila mtu alikuwa anaamini huyu ndo anakuja kuwa mchezaji bora wa dunia, sijui unanielewa, lakini hela zilivyoanza kuingia Neymar akaanza kubadilika, akawa ni mtu wa starehe, akawa ni mtu wa mazoezi afanyi vizuri, akawa ni mtu wa kupata majeraha. Kwa hiyo unaona Brazil ni watu ambao wakipata kitu kidogo huwa yani hawatamani tena kuendelea, kwa sababu kile ambacho walikuwa wanakitaka wamekipata. Kama nyumbani walikuwa hawali vizuri, sasa hivi wanakula vizuri, kulikuwa mna usafiri, sasa hivi kuna usafiri, ni sahihi. Na kitu kingine pia tujue, wachezaji wengi wa Ulaya hawapati nafasi ya kukaa na familia zao kutokana na majukumu, sijui unanielewa Kayugu. Unakuta ni weekend yupo huku, ni mwezi mmoja tu, labda tena hiyo mwezi mmoja yenyewe unaenda tu kwa kujiibia ibia, sijui unanielewa. Yani hawapati ule muda wa kufurahi na familia zao. Hela unakuwa nayo, lakini muda mwingi unakuwapo uko busy na kazi. Kwa hiyo kwa Fernandinho kuhitaji kupumzika na familia ni wakati sahihi. Unajua hamna kitu kizuri kama kutulia na familia pia.
Joakim Musha na tutamatishia kwamba na kutuambia kwamba hakuna kitu kizuri kama kukaa na familia, kwa sababu mambo ambayo unayapigania, hela ambazo unazitafuta ni hizo hizo zinatumika na familia.
Sure.
Ukiangalia kwa yeye kitu ambacho kakisema ni kukaa na familia, lakini kwa sasa anajiona kama kafika yani ule umri wake na zile mbio mikiki ya kukimbizana na watu kama Nuno Mendes sijui nani imefika tamati.
Yeah. Yeah.
Hatuna la ziada ndani. Ulikuwa nami Neema Kayugwa, lakini nilikuwa na Captain Joakim Musha ambaye kakupitisha kwenye taarifa kiundani zaidi. Tukutane tena wakati mwingine.